Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Instagram, tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV, lakini Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wapinzani wa msifu Samia kilimo biashara, NMB yatenga bilioni 20 kukiwezesha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika meli ya Marekani yashusha tani 51,000 bandari ya Tanga, bandari za Kigoma zapongezwa ufanisi mizigo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi agiza matumizi ya utafiti korona, habari katika ukurasa wa 3. Watumishi maliasili wakemewa majungu vijembe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wastaafu watoa mapendekezo kasi ya upelelezi kisayansi, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ugonjwa ulioua watano Bukoba wajulikana, wadhibitiwa, habari katika ukurasa wa pili. Balozi hazitaja fursa jukwaa la Tanzania China, habari ni katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana shusha rungu UWT, akemea mizengwe na ubabe miongoni mwa viongozi, awataka wajenge utamaduni wa kuambiana ukweli, wanolewa kujipanga kwa uchaguzi 2025. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika ICC ilishindwa kwa Al-Bashir itamuweza Vladimir Putin, habari katika ukurasa wa 17. Ajinyonga kisa michango ya kijiji mazao kunyauka, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mahindi yaadimika Songea Mtwara, habari katika ukurasa wa 3. Ugonjwa ulioathiri wanane Kagera watambulika, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanafunzi auawa katika maandamano ya kina Raila Kenya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mwinyi ataka tafiti zisifichwe zitumike kuleta maendeleo, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana yasemeni mazuri ya Samia, asema miaka miwili ya uongozi wake kuanzia kata hadi taifa, kila eneo ameacha alama, asisitiza wananchi wakijua uchaguzi utakuwa rahisi. Habari katika ukurasa wa 4. Ugonjwa ulioua watano Kagera sasa wajulikana, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji mkutano wa data za hali ya hewa, habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara waonywa kupandisha bei Ramadhani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wagonjwa 17 wafanyiwa upasuaji bure da, habari katika ukurasa wa 4. Katazo la matumizi ya kuni na mkaa laandaliwa, habari katika ukurasa wa 5. Putin asema uhusiano na Afrika ni kipaumbele kwa Urusi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita TBA ilivyotumia zaidi ya bilioni 54 kutekeleza miradi, habari ni katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 10 pamoja na ukurasa wa 11 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tahadhari, wauzaji kitoweo wadaiwa kuchakachua mizani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yadai wa Tanzania 11 wamefariki dunia Msumbiji, habari katika ukurasa wa pili. Lissu ataka muswada wa sheria katiba mpya kupelekwa rasmi bungeni, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti hili limeandika ugonjwa ulioua watu watano mkoani Kagera wagundulika, habari katika ukurasa wa pili. Kinana kemea makundi UWT, habari katika ukurasa wa 4. Waandishi Nipashe washinda tuzo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wafa kwa kuungua na joto la gesi, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Simba tunavunja mwiko CAF, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, hujuma nzito wahafidhina CCM Chadema wahaa kuwakwamisha Samia Mbowe, wamo mawaziri wa bunge na makada maarufu. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kanisa la Anglikana lavutana na mabaharia, habari katika ukurasa wa 4. Polisi kizimbani kwa shambulizi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia amepambana, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ruti Zaipuna, miaka miwili ya mafanikio makubwa, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wachumi wafunguka fursa mradi wa kilimo ni ule wa kujenga kesho iliyo bora, utatoa majibu ya ajira kwa vijana nchini, habari katika ukurasa wa pili. Kinana aweka mguu sawa viongozi CCM uchaguzi ujao, habari katika ukurasa wa 3. Historia mpya kuandikwa ujio wa ndege kubwa ya mizigo, habari katika ukurasa wa 5. TMA yaonya mvua kubwa Dar Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi amlilia mwasisi Afro Shirazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliyedaiwa kumuua trafiki aachiwa huru, habari katika ukurasa wa 21. TRA yatoa siku 30 wanaodai kuwasilisha vielelezo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, matokeo ya tafiti yawafikia watumiaji, akipongeza MUHAS kufanya tafiti ya uviko 19. Habari ni katika ukurasa wa pili. Othman atahadharisha janga la tabia nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Masheha msijihusishe uuzaji wa mali za mirathi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Hemedi tusimame kukomesha udhalilishaji, habari katika ukurasa wa pili. Dkt. Mkuya ataka maduka ya fedha za kigeni kufuata sheria, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia ni shujaa kwa maendeleo, Kinana awataka UWT kueleza mafanikio bila uoga. Chatanda agoshwa na utekelezaji wa ilani CCM wa habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kamati zianzishwe barabara za kulipia Dar Kibaha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kampuni 100 China kusaka uwekezaji biashara Tanzania, wamiliki wake kuja nchini Septemba 20, 2023. Wanawake komisheni vitendo vya ukatili, Dr. Gwajima, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika ugonjwa wa ajabu ulioua watano Kagera ni Marburg, habari katika ukurasa wa pili. Usafiri wa SGR Dar Moro sasa wanukia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga wapewa nondo mpya, viongozi waja na mkakati, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu waiona nusu fainali CAF ijayo ni TP Mazembe versus Yanga Sports Club, mchezo utapigwa April 2. Chama aweka rekodi CAF, haijawahi kutokea Bongo. Robertinho aeleza sababu tatu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata Simba ni April 1, Raja Casablanca versus Simba. Ishu ya Manula Kapombe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Queens Yanga kitawaka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal waanza kelele za ubingwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika AFCON Ijumaa, Uganda versus Tanzania saa 11 kamili jioni Misri.
Ndani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, lakini pia gazeti Mwanaspoti limebeba hadithi ya fedha fedheha katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. CAF yaipa jeuri Yanga, yamfuata striker Rasta, ni yule mkali wa mabao aliyebeba tuzo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Mnigeria agomea mkataba atue Simba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jeuri imeanza, Robertinho sasa naitaka fainali CAF, ataja mikakati yake ilivyo, Chama Baleke waongeza mzuka. Champion limeandika Yanga Sports Club usajili wa Musonda ni mkakati, Mastar Stars wapa kuimaliza Uganda, Yanga yavitikisa vigogo Afrika, kichapo cha Waarabu tawapa shavu CAF. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Champion linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.